Asante mama, ulinifunza kuwa na subira, ukanishow mwanangu kama si leo, wejua ni kesho, mambo itakuwa sawa sawa, sawa sawa, mambo itakuwa sawa sawa, sawa sawa. Kwa mama mboga siwezi kopa, juu niko na deni ya koma, mahangaiko yanipiga kila kona, akina Precious walinitoroka, juu mimi sina hela, wewewe. Asante mama, ulinifunza kuwa na subira, ukanishow mwanangu kama si leo, wejua ni kesho. Yeah, man.
Gentlemen, once again, welcome to the Voices of Artists podcast. Every artist has a story, and this is where we get to hear it. You know, kumekuwa na wasanii wengi sana, and by now you have seen na si stories, you have seen like wasanii wamepitia a lot of things, but wasanii hawa give up. As long as you believe in your art, as long as you believe in your passion, I'm very sure you can't afford to give up. For this episode, ina target waimbaji. Uko kwa you're a creative, uko kwa kuimba, wewe unacheza instrument. Sana sana waimbaji. Inaweza kuwa you are playing an instrument, you are singing, ama maybe you are a poet or spoken word artist, ama you normally want or you ama unataka kuincorporate all those in your works. Labda wewe ni producer, labda wewe ni director, unafikiria how can you incorporate all those. So this is your podcast and this is the video that you should watch. Niko na msanii hatari sana, msanii mkali sana. And right about now, you are about to know who is this artist. Yeah. Yeah. Kuna watu wanakujua, kuna watu hawakujui, kuna watu wangependa kukujua from that video yenye tumesikia pale. You have an amazing voice pale ukiimba.
Yeah, man.
So who are you? We ni nani?
So my name is Connie Muziki aka Kioo cha Jamii. Mimi kama msanii, mimi naamini mimi tu ndio kioo cha jamii. Mi naburudisha, naelimisha na nahimiza jamii.
Okay.
Yeah, mi ni msanii.
So Connie, tuambie tu kuanzia utotoni, tupeleke tu hiyo barabara polepole, tangu kuwe mtoto, umelelewa wapi, umezaliwa wapi, life yako ya utoto imekuwa vipi, hivyo tu tueleze tu polepole tu tukiendaga.
Acha tuanze na nimezaliwa. Nilizaliwa huku Nax. Mi ni wa Nax by the way. Kwanza kuimba ama kulelewa?
Kulelewa tu.
Kulelewa ni Nax. Ni Nax tu, kila kitu ni Nakuru. Yeah.
Okay.
But tulikuwa tunaendaga Shags ni ile za December, zile za Christmas. Tulikuwa tunaenda Shags na kutoka chuo.
Okay.
Shags ni Western Vihiga.
Okay.
Yeah.
So umesomea huku most of the things.
Nimesomea kuanzia na so hadi Seko.
Okay. So life yako kama mtoto imekuwa vipi? Umelelewa na wazazi wote, mzazi mmoja, orphanage, children's home? Yeah, umelelewa vipi?
Mungu ni mwema, nimelelewa na wazazi wote wawili manze yeah.
Okay.
And I'm very happy for that by the way.
We ni mtoto namba?
Second, kwetu tuko watatu.
Okay. Okay. Ulianzisha mziki ulijua like you are a singer or a potential singer, ulijua ukiwa kama miaka ngapi?
Ai, si ni 2022.
Ah, for real?
But sasa hiyo ya potential, hiyo ni ya 2022. But sasa nyingine ilikuwa ni Sunday school huko, nilikuwa naimbaga nikiwa Sunday school. Na primary kwa CU, kwa parade, nilikuwa nashikishaga. Nilikuwa najua tu nikiingia naua tu. Yeah.
So wimbo gani yenye uliimba ukiwa primary yenye hujaisahau hadi wa leo? Like your first time, unajua kuna kuwa na ile first time performance yenye ushaifanya mbele ya watu. So your first time performance ilikuwa wimbo gani?
Ya original ama cover song.
Hata song tu yoyote yenye uliimba. Juu mimi nakumbuka time wa kwanza yenye nikifanya comedy ilikuwa kwa nyumba, nilisimama juu ya meza na nilikuwa na imitate Teacher Wanjiku. So what was your first stage performance yenye uliwahi fanya kwa life?
Ndio nakuuliza original ama cover song?
Any.
Ya original kuna wimbo fulani nilikuwa naimba, niliandikaga kitambo. Sasa nilikuwa na beshte yangu fulani alikuwa anaimba chorus, siwezi kumbuka chorus poa kabisa. Sasa nilikuwa naimba, sikiza hii story venye mi nakwambia, si ati tuna venye mi nafikiria, Christ alidai kwa sababu ya pia ili mimi na we to receive huyu Christ as our Lord, Christ and Savior. Nilikuwa naua na hiyo aje. Mademu hiyo ilikuwa primary. Hiyo ilikuwa siku ya Prayers Day.
Ilikuwa class 8.
Ilikuwa class 8, sasa ndio tulikuwa tunamalizia. Sasa hiyo siku ndio nilikuwa sasa nimeanza sasa kuandika ka chorus tu. Na nilikuwa nachukuaga simu ya madhe najirecord nayo, kalikuwa ka Alcatel One Touch.
Okay.
Yeah.
So na cover song.
Cover song. Cover song ni Bwana Yesu anamereta na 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 na. Hizo mangoma ngoma zile za kitambo.
Hiyo ilikuwa bado primary.
Ilikuwa primary. Kwa parade kwa CU. Yeah.
So ni nani alikusaidia kupush your talent ama ni nani amekusaidia all this while ukajua hii talent ni yangu na ni yangu?
Kwanza tukianza, tulianzaga na kina Clemo. Ilikuwa 2020. Sasa hapo ndo nilikuwa sasa naanza sasa mziki mziki sasa ndio nimemaliza form 4 2019. Mimi si wa kitambo, kwa juzi. 2019 nimemaliza form 4 2020. Sasa 2020 ndio ilikuwa sasa ndio corona inaanza, nilikuwa Western nikarudi. Nilikuwa nimeenda kutembelea my mama, my mama anakuwaga Western nikarudi. Sasa Clemo nilikuwa namuona tu anabeba beba magitaa. Nikashindwa hizi magitaa ni za nini? But my dad alikuwa na gitaa kitambo. Sasa nilikuwa naona my dad na gitaa kitambo. Sasa nilikuwa naona Clemo ako na gitaa, nikakumbuka primary nilikuwa naimbaga venye nimekushow. Nikasema na sinaweza ng'ang'ana pia mimi nianze kuimba imba. Sasa 2020 tulikuwa tunaendaga, Clemo alikuwa anakujaga, Clemo hakuwa anakuja ati juu yangu. Walikuwa na best yake fulani mwenye tumechop naye anaitwa Simon Changu. Sasa tulikuwa tunaenda kwa nyumba ya brother ya Simon Changu. Hizo two areas. Sasa Clemo alikuwa anatoka hapo, alikuwa anaishi side za golf huko, anateremka, anakuja anaenda practice. Sasa nilikuwa naona wanakuja anaenda practice. Nashinda watu wa magita, shida yao inakuwa gani? Kila siku sasa Clemo uzuri tulikuwa tunajuana, Clemo alikuwa head boy wetu. Alikuwa ananiandika NYC. Wanakuja wanaenda. Sasa siku moja nikaamua tu niende. Sasa hiyo siku yenye naenda, sikuenda peke yangu. Kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Simon Okoth. Simon Okoth naye alikuwa na keyboard ingine ya church yao. Hiyo keyboard alikuwa anakuja anaweka mabetri ndani ndio tunacheza. Stima ilikuwa but sasa sijui kwa nini alikuwa anakuja na adapt, hata sikuielewa hiyo science yake. Anakuja tunacheza cheza tuna jam jam, hapo ndo nikaanza kuimba. By the way, hizo video pia ziko bado. Hapo sasa ndo nikaanza kuimba imba. Tukaitwa audition
Audition ya nini?
Ya mziki. Mimi na kina Clemo. Clemo kwanza sijui ndiye aliitagwa ama kaenda audition huko. The guy mwenye alikuwa anatufanyisha auditions akatuambia, sasa wewe kijana unaimba vizuri sana. Tulikuwa wawili, tulikuwa mimi na Chikoti. Ah, tulikuwa watatu. Tulikuwa mimi, Clemo na Simon Changu. Alikuwa anaitwa Simon C. Sasa huyu msee mwenye alikuwa anatufanyisha auditions akatuambia, "Eh, wewe boy unaimba poa sana. Sasa fanya aje? Wewe fanya harmony, huyu mwingine aimbe main voice." Wa, na ndio sasa nimekuja audition nimeanza kuimba juzi like 2 days ago. Sasa harmony ni nini? Clemo alikuwa anajua but sasa angenielezea hapo kwa stage. Huyu jamaa akaniambia, "Eh, unaimba poa but sasa wewe enda ujifunze harmony kidogo." Tuambia ati msirudi tena, si ile venye mtu unaambiwa tutawaita. Sisi tukuambiwa tutawaitwa, sisi tuliambiwa tu ukijua harmony tutaweza kuwa fiti kidogo. Sasa unaona hapo hakunitoa timing ndio sasa. Angenitoa timing ninge give up. Sasa nimeanza 2 days alafu ananiambia hizo vitu leo. Hapo na hapo ndo nikaanza sasa pale.
Okay. So from there, how has your journey been?
Ngumu sana. Ngumu sana. Sababu wakati sasa si corona sasa ndio ilikuwa inaanza sasa 2020. Clemo akaenda, Clemo ndo alikuwa anachezea gitaa, Clemo sasa akaenda Western. Mimi nikabaki. Kubaki Nax, nikaanza kujuana na wasee. Clemo alinipeleka kwanza Agora. By the way, big up to anaitwa Yula George. George alitusaidia sana. Alikuwa ashaniacha Agora. Sasa yeye akaenda Western. Sasa mimi nilikuwa nang'ang'ana kila siku. Nilikuwa na best yangu mwingine anaitwa Vicky, alikuwa anacheza gitaa. Sasa venye Clemo alienda ikabidi tukashikana na kina Vicky. Ilikuwa wakati tu wa corona. Unajua sasa wakati wa corona ulikuwa unapata kila mtu. So kuna siku yenye kulikuwa na awards fulani zilikuwa zinapeanwa hapa, sasa hii hoteli jina. Kwa hapa hivi kwa Molo Line opposite. Nyuma nimesahau jina. Hapo. Eh, hiyo hoteli hiyo. Sasa nikaambia best yangu fulani kama nichezee gitaa juu niliambiwa niende niimbe. Nilikuwa na kaimbo kamoja ka amazing.
Inaitwa Mimi Wasinichukie. Sasa nilikuwa nimeambia best yangu akuja nicheze gitaa, ni mnoma.
Mm.
Ilikuwa 2020. Na hiyo wakati hiyo best yangu pia alikuwa na magig zake, alikuwa anaenda hizi za maclub. Hiyo wakati alikuwa anaenda club ingine huku chini Langa.
Mm.
Nikamwambia kuja nichezee. Nilikuwa mpaka nishabaia digita.
Mm.
Kumwambia kuja nichezee, akaitwa show.
Mm.
Na alikuwa ameniambia hata nitapitia home nichukue gitaa nikuje nikuchezee. Aya, alinidisappoint, alienda gig ingine na alikuwa analipwa.
We, akakuachanisha.
Eh, akaniacha tu hiyo design, but nililearn.
Mm.
Yeye ndiye alifanya nijue sasa gitaa.
Mm.
Nilikuwa naona kutegemeaga msee kuja kunichezea gitaa, hapo sasa ndo nikaanza kujifunza gitaa.
Oh. So hapo ndio ukaanza process yako ya kulearn guitar. So ni guitar peke yake unajua or is there another instrument yenye unajua?
Na drums, najua kucheza drums.
Oh. Mm.
Yeah.
For how long have you trained to play a guitar?
Kwanza 2020, 2020, 2020, 2020 ni zile tu basics, zile tu za kuguide tu, yani uonekane at least unajua jua.
Mm. Mm. Eh.
Eh, but sasa 2022 ndo sasa nikaanza kuwa serious sasa.
Mm. Ukiwa from ukuwe mdogo, who did you ever want to become? Unajua kuna mimi nilikuwa nataka kuwa daktari but life happened. So wewe wakati you were growing up, ni nani ulikuwa unataka kuwa nani?
Nilikuwa nataka kuwa engineer.
Mm. Wa ama engineer tu bora ni engineer.
Engineer wa electrical, hizi mambo na stima stima, ma radio radio, nini nini.
Mm.
Yeah.
Okay. So after umemaliza form 4, what did you do?
Sasa hapo ndo kibarua ilikuja.
Mm.
Ndio ilikuwa.
Mm.
My mama aliniambia ananipeleka college.
Mm.
Sisi kwetu si ati tumejiweza hivyo sana.
Mm.
Sasa nikapiga mahesabu zangu nikajiambia, maybe aliniambia hata hiyo mama tunakumbukaga vizuri sana. Aliniambia sasa ilikuwa Kisumu, nilikuwa naenda Kisumu.
Mm.
Niambia juu umemaliza form 4, nataka nikupeleke Kisumu usome ile course yenye unataka.
Nataka.
Kaona venye madhe anahangaikaga, nikajiambia hapana, nitakuwa tunamchokesha tu.
Mm.
Kaambia mama, acha tu ning'ang'ane. Huko mbele mbele nikipata do nitajipeleka chuo. Hapo ndo nikaachanaga sasa mambo na but nafaa nirudi chuo. Yeah.
Mm. Okay. So due to mambo na doa hapo na nini. Yeah, what was your lowest, yani point gani ya life yako ilikuwa the lowest point in your life?
Kwa music
Mm. Inaweza kuwa kwa music, inaweza kuwa kwa life. Kuna tu ile time manze una feel tu akizi. What was your lowest point in this life?
sijai kuwa na lowest point.
Mm.
Eh, sijai. Ile kukaa tu hivi sasa, as in mimi ni msee mwenye huwa najiamini sana. Unajua sasa ukijiamini kuna vitu zingine hata zikam through unaona hizi tu ni sijai kuwa na, but kwa music
Mm. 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 Mm.
kuna time tulikuwa tuna work na wasee fulani wa amazing sana. So ikafika place nikaambiwa sasa we Connie, sasa tunakuguzia juu juu.
Mm.
Nikaambiwa we Connie sasa, we fanyaga sasa mambo kivyako.
Mm. Ukatolewa tu hivyo.
Eh, manze jo. Na sasa sikio ndo sasa tulikuwa tumeanza kupick, tulikuwa tunajulikana kwa ma interview za TV, sijui wapi wapi, tulikuwa tushajulikana.
Mm.
Sasa akanishow manze we fanya sasa shughuli kivyako.
Mm. Eh. Like na kukupea reason or anything.
Eh, hakunipeaga reason. Alikuwa anasema tu Connie siku hizi uko na kiburi, but I think nilikuwa tu selfish tu.
Mm. Mm. Yeah, so na ni wimbo gani yenye ushai, okay, so far umeandika wimbo kama ngapi?
Kuandika ngoma 2022 si mingi sana, kama 10 hivi, but collabo ndio mingi, collaborations ndio mingi sana.
Okay. Mm. Oh. Or you ina work best for you. So wimbo gani yenye ukiimbanga tu hivi, kuna vile tu huwa inakuhit different. Inaweza kuwa ni cover, inaweza kuwa your own song, but kuna tu ile wimbo yenye ukiimba huwa inakuhit differently.
Kuna ngoma ingine niliandika inaitwa Utafika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lowest moment sasa ndio nilikuwa hapo sasa.
Mm.
Hii song ni all about, unajua kuna time wale wasee wenye unawaaminia sana, mabeshte zako wa karibu, ndio wao wanakutoka, lakini wale watu wenye wajuagi ndio wanakamigi through hadi design ingine huwezi expect.
Mm. Mm.
Inaitwa Utafika. Ni ewe rafiki vumilia, hizi ni shida za dunia, na siku moja zitakwisha, usikate tamaa. Na sisi sote ni wapita njia, tunapaswa kuvumilia. Haya mapito ni ya dunia, usikate tamaa.
I say don't you give up, hapo ndo najipeaga hope manze na hiyo ngoma. Kila siku hata kitu ikienda tu hivi nakumbuka tu hiyo song.
Challenges zenye umeface so far kama msanii ni gani?
Ai, ni mingi. Kwanza kuibiwa.
Kuibiwa na nini? Kuibiwa aje?
Pia watu ku take advantage on you. Unajua sasa, by the way, watu wengi wenye nimework nao, hatujai kosana ile kukosana ya kusema kwa nini unakuwa mbaya, kwa nini unafanyaga hivi. Ni ile mtu sasa unajua tukiwork na msee mtu ana do zinakujaga mingi by the way. Nimework na mapoets sana. Sasa mapoets wengi wakiitwa wanaambiwa unakuja na ule jamaa wa gitaa ule mwenye mnaworkingi na yeye. Sasa hapo ndo watu wanatoka, maybe msee analipwa kama 100 Gs. Naona huyu jamaa anacheza tu gitaa na anakuwa hapa nyuma ananipea 5 so.
Ati 500?
Yeah.
500 like 500 bob.
Si ni 500 bob.
What?
Serious, yeah. Serious. Sasa baadaye baadaye ndo unakuja unajua, ah, ile gig kumbe ilitoa pesa mingi.
Na huwezi fuatilia.
Sasa utafuatilia aje na sio ni wewe uliitwa tu.
Yeah, challenge ingine ni gani? Sema tu challenges zote.
Challenges ingine tena ni gani? Wase kukosa kukuaminia na kenye unafanya.
Sawa? Yeah, so what is that one mistake yenye ushaifanya yenye somehow, yes, kuna ile part I don't regret, but somehow kuna vile una feeling una regret singefanya hiyo stuff.
Kutrust watu sana.
Okay.
Kutrust wase sana. Mi yule msee mwenye tukiwork na wewe na kutrust. Lazima hata ukiniambia hapa tulipewa bob, hapo uniambie tulipewa hata hiyo sasa ndio like nilifanya sana. Yeah.
So hukuulizia maswali na nini?
By the way, hata mi nikienda event na msee siuliziagi. Mi naonaga na mi ni ule msee wa we ni mtu mkubwa unafikiria.
Okay.
Hiyo design.
So challenges zingine ni kama gani?
Kuweka shows. Watu wanakupromise, wanakuambia kwa nini aje unafanya kazi fiti? Uko na show date 28 mpaka unajua mpaka date. Uko na show date fulani na fulani na fulani. Hiyo show tutakuja. Na niko na mabeshti yangu wengine wengi tutakuja tukiwa wengi. Hiyo siku unajipata peke yako. Ule mwenye hata hakuwa amekupromise ndio anakam. Yeah. Hapo sasa hiyo challenges pia ndio zikanifanya nikalower my expectations zingine.
So ukaacha kuexpect sana from people.
Yeah.
Is there that one person mwenye unajuanga ni support system yako? Ama two ama three. Like support system yako ni kina nani?
Ai, ni kina Tuchikondi. Kina Clevo na kina Paul manze juu.
Okay.
Ah, si ni wase wanafanya nisikie kwa comfort zone. Unaniambia kwa nini andika ngoma? Fanya hivi na hivi na hivi. Yeah. Ule msee mwenye anakupush kabisa na anakupressure anakuambia fanya kitu, huyo ndio best manze jo. Yeah.
Anataka ukuwe better na better. Is there one thing that you've ever done for someone yenye ukasikia uko proud of sana?
Ni mingi. Ni mingi. Kuna msee anaitwa Palma. Palma aliniitaga studio, akaniambia niko na red card by the way. Mwenye alifanya nipate nikuwe na red card ni yule msee mwenye nilikuwa nakushow nilitoka. Hapo ndo sasa nikajua value yangu. Palma aliniita studio, akanishow nikuje nimsaidie ku record. Alikuwa na compete, alikuwa na ni competition fulani ya transparency. Nikaenda, akanilipia hadi transport, nikaenda Naivasha, akanibuyia hadi lunch. Nikaenda hata sikumuitisha do. Nikaenda studio. Kwa studio, sasa si mimi nilikuwa najua tunaenda kumchezea tu gitaa peke yake juu tulikuwa tumeagree, akaniambia nikuje nimchezee tu gitaa peke yake. Alafu mimi nirudi na. Sasa kufika kwa studio, nika create by the way, pia mimi ni kiplani instrumentalist na kuna venye najua jua mambo mambo. Nikamsaidia tukaunda, akaniambia by the way, si andika tu chorus uweke hapa. Alafu nda register jina yetu tukiwa wote. Akatafuta hadi jina Wazalendo Poets nini nini nini. Nikarecord nikasema why not? Kwani na si niko studio si nifanye tu hivyo. Mind you, kwa rate card yangu nakawa nimeweka rates per hour, tuseme kama ni studio per hour nafaa nipe 10K. Ah, ni 6K, sorry, 6K. 6K instrument peke yake, instrument na vocals. Nikamrekodia, tukamaliza, tukarudi. By then nilienjoy hiyo recording, nilienjoy sana tukiwa hapo. Tukaenda tukashoot hadi video na kasimu, nini nini nini, nikarudi na akasema atatuma. So kutuma kwa TI inaitwa Transparency International hiyo mambo na nini. Tukakuja second runners up. Tukashinda 40K. So nikakuwa zile design za if kama ningeka standard zangu niseme anipe hiyo do, singeshinda hiyo award. Ni award ingine fulani amazing sana, amazing sana. Yeah. Na pia hapo akaweka hadi jina yangu, unaona. Sikuwa part yake, mimi ni part yangu tu ilikuwa nikuje nicheze gitaa niende.
Na uende.
Yeah.
So alikusupport.
Vibaya sana, vibaya sana.
Ni nini unafanyanga daily that una make sure bado uko kwa industry ama bado uko kwa music?
Practice. Practice na pia kulearn. Unafaa ulearn na wasee wengine. Unajua wasanii wengi wanasemaga wanakuwa zile design za mimi sisikizagi ngoma fulani, mimi sisikizagi gengeton, mimi sisikizagi sijui nini. Inakuwaga poa ukilearn na pia kuattend hizi maprogram za music nini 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 hizo. Yeah.
So hizo zinakuequip.
Kila siku una learn. Kila siku hata nikikuja hapa venye niko hapa saizi kuna vitu na learn. Yeah.
Kuna mtu ashai kuhurt vibaya sana. Alifanya nini? Tueleze tu feel tu.
Alinitoka alinitoka, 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 alinitoka ku design nyingine, lakini Mungu anasaidia.
Aje.
Wewe jua tu alinitoka.
Ni dem ama ni jamaa? Ama tu hutaki kuiongelelea?
Acha tusiongelee hii. So, alinitoka. Pia nililearn.
Okay.
Kulearn ndio kitu ya maana.
Yeah. So we kama mwimbaji, the biggest challenge imekuface, especially as a man who sings, because kuna ile aspect ya kukatiwa hadi na madem, hadi wa mama. Umefika hivi kwa stage, watu wanakukufia tu. Like, how do you handle that? Hiyo, sitaki kuita fame, but ile visibility ingine excess. How do you deal with that? Yeah.
Focus. Mimi nakuwa mse focus sana. Nikienda event, kama nimeenda pale kuimba, na nijue ndio kitu naenda kufanya, hiyo ndio nitafanya hadi nimalize. Hizo zingine ni baadaye. Maybe tukinetwork, kama kuna kitu nataka kutoka kwangu kama hiyo kucheza guitar and some stuff, tunamalizania tu hapo. Nikikuja tutacheza guitar. Yeah, lakini akili yangu ikisema ni wewe sasa nikukufukuzia, ah, si ni wewe wewe.
Utamfuata.
Ni kuwa tu focus tu na ujue nini unafanya, kwa sababu the moment umechange mind yako umepeleka kwa vitu zingine, hapo ndo msee anapoteaga. Na pia usanii ukiweka usanii, madawa na mademu, hiyo ndio inamalizaga msee.
Oh. So goals zako kama msanii ni gani?
Ni win award, ni win Grammys. Grammys na pia ni pia wasee hope. Unajua si kuimba tu peke yake, kuna wasee wengi wana go through shits mingi sana. Kwanza especially watu wanakaa ghetto, kuna vitu mingi watu wanapitia, ni ile tu hawataki kuongea, unaona. Sasa through music zenye tunaandika na vitu tunafanya ndio zinawapea hope. Mtu anasema, hey, kama Connie anaishi hivi na ni muziki inafanya akae hivi, pia mimi naweza penda nikuwe kama yeye.
So kuna wale watu wameraiziwa from humble beginnings, I being one of them. What can you tell those people? Wameraiziwa from humble beginnings, umse ako na talent, but sasa hajui vile anafaa kufanya. Unaweza mwambia nini?
Kujituma. Kila siku kujituma kama M-Pesa.
Kiaje?
Daily uko tu, yani unajua ukitaka kitu tuseme for example, kama venye umesema ulikuwa unataka kusomea nini? So unaona kuna ile tu passion yenye mtu anakuwa nayo, unajiambia tu hii kitu mimi nataka kufanya. Sasa lazima ukue hapo. Huwezi sema unataka kuwa engineer na ufanyagi kwagi, ama huwezi sema unataka kucheza gitaa na hata hujui hata gitaa inakaagaje. Yaani tu unakuaga tu hapo. Una make sure umeinteract na watu wanafanya kitu kama yako. Yeah.
Oh. So make sure unakaa kama we ni mchoraji, una hang out at least na wachoraji once in a while.
Unakaa tu na watu na watu wanachora. Na pia wakuwe na watu wanakusaidia, wasikuwe na watu wavivu.
Oh.
Unajua wasanii wengi, lakini niliona ni Nax. Nax ndio watu wanakuwa tu hivi. Nakuru by the way watu wako na wivu na pia ni selfish sana.
So kupenya inakaa tricky but it's possible.
Nakuru ndio upenye. Ay, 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 ay. By the way, it's funny venye wasi wengi, watu wengi wananijuaga ni wa Nairobi kuliko hata wa Nakuru. Watu wa Nakuru watakuita kwambia aje, kwa nini kuna show na hii show ina kitu. Nakupea sawa, ama nakupea punch. Ukienda sana ni punch, wanakwambia tu nitakupea transport punch. Sasa show iko na. But Nairobi msee akikuita anaona value yako.
Yeah. What is the biggest stage yenye ushai step into na uka feel proud of yourself?
Iko prezo.
Ah.
Acha sasa nikwambie. Sasa acha turudi nyuma kidogo. Hapa wakati nilitokwa, hapa wakati niliambiwa bro, wewe sasa fanyaga mambo kivyako.
Vamoose.
Hapo ndio God alicome through manze jo. Tulikuja kulearn God anangojaga u take your step. Kuna zingine zenye mtu unakaa chini unajiambia aje, ai, ndaweza kweli peke yangu nini nini nini. But the moment usha step ukajiambia sasa acha nianze hivi, ndio God ana come through. Niliperform kwa prezo nilifeel fit aje manze jo.
Juu ya connection ama like what happened ndio ufike hapo?
Connection na pia kujibonga tu. Pia ukikuwa na shida usinyamaze. Kuna msee nilimshow kenye ili happen. By then nilikuwa ni give up.
Huyo msee akaniambia tutakuwa tunasonga na wewe. Nitakuwa nakuonyesha sasa mamwanya mwanya venye wasee sasa wanaingia, na ni msee ame make it manze jo Willy Oeba. Aliniambia sasa chana, sasa nataka nikuonyeshe venye tunafanya ni perform kwa Prezo, imagine.
Mambo. Wow.
Gig yangu ya kwanza na yeye aliniita kwa Prezo, nilienjoy sana. Hiyo ni achievement.
Yeah, sure. So unaweza ambia nini wasanii mwenye ameanza ama ameandika tu mziki zake ziko tu kwa kitabu? What can you tell such a person?
Kila mtu ako na time yake, asi give up. Kila mtu ako na time yake. Ni time tu ndio ina separate tu na kuomoka. Kila mtu ako na time yake. Zidi kuandika na una perform, usikuwe wa Bafu Records unaandikaga tu wewe ni wa bafu tu unaimbiaga tu kwa bafu. Una perform na pia ndio wasee wajue ni nini unafanya.
Hiyo intro yako mimi kama msanii ya yes, nini ili-inspire hiyo the whole thing?
Mimi naamini mimi tu ndio kioo cha jamii.
Because I know most people know you by that and umeiweka ikae kama si ikae, actually it's your identity. Anytime you stand before you talk, ni kitu unaifanya ya kwanza. Kitu ya kwanza, why do you do that? Is kuna vile ina create impact kwa your work. Na kitu ya pili, essence yake, uzito yake iko ni nini? Uzito ya the whole intro ni gani?
Ni originality tu. Ni originality tu, na pia niliona ni isimu jamii. Isimu jamii ama sasa hapo ndo nilitoa nikasema acha ni fix hapa.
Oh, okay.
Originality tu. Ile design ukifika kwa stage, hata before ufanye kitu, mtu anajua yule ni Connie ama
Ushaikuwa financial supporter wa mtu? Ushai support someone financially?
zi hakuna haja nidanganye. Zi. Lakini my mom
Okay. Unamsupport.
vibaya sana na nampenda sana manze jo. Yule like nipige jana yangu sina nini nini. Hapo hapo tu.
We ni first, we ni number?
Second born.
Oh, okay. So kwa familia yenu, are there any singers ama you are the only one?
Kwetu si ni wanoma by the way.
Ah.
Si ni wanoma sana. My bro alikuwa anaimbaga kitambo kitambo. Kwanza ndiye alikuwa anaenda studio na shindo kijana anafanyaga nini hizi. Hadi my first born wetu wa mama mwingine alikuwa pia kuna mangoma zake ziko YouTube huko. Si nimekushow buda yangu alikuwa na gitaa. But sasa hiyo siku sikuwa na rada shit.
Oh.
Mimi nashindwa hizi nini anakuja nazo.
Your dad is still alive?
Yeah.
Oh. Oh. So ni kama kuimba yenu ni genetic.
Yeah, but my bro anarapigi. Ana kurap.
You have a sister, ma?
No.
Oh, you are just maboys watatu.
My boys. What?
Nyinyi wote ni waimbaji.
Zi, first born wetu ni footballer, alikuwa anacheza ball. Hata mimi nilikuwa nacheza ball, mimi ni mnoma.
Alafu? Okay, so ni nini ingine unafeel hujasema?
Kitu ingine ni as in nilikuja kulearn kwa hii industry ya art ni kujituma kila siku ukiamka, una make sure unafanya tu hiyo kitu. Yes, unaweza kuwa unairudiaga rudiaga, but the moment unafikaga huko nje, unajua huwezi jua ukigrow by the way. Hiyo ndio kitu tena nilikuja nika notice. Mtu the more unakaa ndio mtu anakuambia na by the way siku hizi unakuwa mnoma, siku hizi unacheza, but wewe hujuagi. Na pia ni network na wasee. Alafu usikuwe mselfish. Ukiwa na kitu yenye unajua inaweza saidia msee mwingine, link up. Haitakucost, haitafanya urudi chini, ama haitafanya brand yako irudi chini. Nilikuja kunotice kitu moja na wasanii wa Nax. Sijui ni kuogopana ama sijui inakuwaga aje, but watu wako na wivu sana. Msee anaona nikisaidia Connie atanitoa time. Ataninyang'anya hii kazi. Yeah.
The biggest lesson yenye umelearn kwa life ni gani?
Trust. Trust na pia kuwa na value. Kuwa na value design yenye value na standards ni the same.
Ya, hapana, ni tofauti kidogo.
Si the same. Kuwa na value. Usiweke standards na una value.
Oh, eh.
Usiweke standards na una value kwa sababu kitu ya kwanza ni kuna msee unaweza muita show yako akwambiaje, hiyo show yako mimi nataka unipatie kitu kama 10K.
Yeah.
Na hata hiyo 10K una, ama mimi nataka unipatie kitu kama 5K, unashangaa sasa hii pesa yote msee ananiitisha ni za nini? Yeah, unatokea tu show up, show up. Ukiitwa wewe show up, huwezi jua nani atakuona by the way.
Yeah.
Acha sasa nikupatie ka story fulani. Kuna event fulani ile ya comic. Tuliendaga. Hata sijui ninakumbuka kama tulipewa. Tulikuwa ni punch. Kwa hiyo show nilipataga gig hiyo sasa ya Classic.
Msee alinionaga hapo. Kaniambia, "Kwani unaimba poa kabisa. Fanya aje? Niko na project fulani ya tour yenye tunazunguka Kisumu, Mombasa, Nairobi. Nini nini nini." Huyo msee mwenye alikuwa hapo, hakuwa anajua kama nalipwa ama silipwi. But tunaona through hiyo show ya free nilipata events zingine mingi.
Yeah.
Na pia events mingi zenye nimepata ni through zile free shows zenye nilikuwa nafanyaga.
So mtu tu ajitume, usikuwe, napenda venye umesema usikuwe na standards bila values because what you bring on the table ndio ina matter.
Usikuwe na standard. True.
Yeah. Na hapo kwa value, ni mistakes gani waimbaji wengi coming wanafanya that you feel wanafaa kurekebisha?
Kuweka do sana mbele. Yes, ni poa kukuwa na kutaka pesa, but sana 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 wacha kenye unafanya ndio ikuuze, si pesa. Juu kuna mtu anaweza kuja ifanye juujuu tu na kuchafue, but the moment unaona unapenda kwanza kenye unafanya, do tu inakuja automatic. Pia watu wanapenda tu, pia discipline. Discipline ina matter sana. Discipline kwanza, discipline ndio kila kitu. Time, discipline iko kwa time na hizo vitu vingine. Na discipline.
Ni mwimbaji mgani unatamaningi uwahi patane naye na umwambie nini? Ukiweza patana na hivi, what is the first thing unaweza mwambia?
Bien. Bien ni mnoma manze jo. Bien ni mnoma. Tushaipatana, but sasa ni ile tu ya picha tu, ile ya kupita pita tu alafu tukapiga picha, anakujaga kuna Bien ni mnoma manze jo. Sana natamaningi tukikutana nimuulize, na unafanyaga aje hizi vitu manze jo. Yeah.
Is there people that you are mentoring sai kwa muziki ama kwa instruments? Kuna watu wenye una mentor?
Zi, zi, zi.
Why?
Lakini iko kuna chikondi tuko tu naonao tu pale pale tu. Zile vitu najua na washow. Hizi mambo na IP, intellectual property, mambo na kuna program fulani by the way tuliattend ya Sanara, ndio nilikuwa na washow hizi mambo na people and process au kujua kukaa na wasee. Unajua pia kwa hiyo usanii unakutana na watu different different, na kila mtu ako na mamoods, hujui venye mtu anatoka kwao, hujui venye mtu unajua venye mtu anapitia, yeah, hizo mastuffs. Na marketing na business part of music. Unajua muziki tena usikuwa unakuja tu kubamba watu unaenda home.
Ushaifika kwa stage and then ukaimba song na there was no response. Ulifeel aje?
By the way ni shy.
Juu I know kwa comedy, I know ishainihappenia kwa comedy, ile design umepiga joke alafu
Unashindwa sasa huyu anasema nini?
ikaingia maji. So is there a point kwa your kuimba, ushaiimba wimbo ikapiga nje vibaya sana?
Yeah.
Ilikuwa wimbo gani?
Ilikuwa ni show gani by the way? Hata si hivyo. Kwanza nilienda off key. Nikidhani ni instrumentalist tu alikuwa anataka kunimess. Mimi naona mimi nilikuwa sawa. Kuna dem fulani akasema, "Oh, unaimba vibaya nini nini nini." Sikufeel vibaya. Imagine niliendelea. Nakumbuka hiyo sitaisahau, ilikuwa theater. Niliitwa tu nikuje ni perform. Nilikuwa naona tu wase wanaimba imba nini nini. Ilikuwa cover song ya Kidumu. Sasa huyu msee aliniekea key ingine wa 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 wa. Mimi ni nani? Nikakufa tu nayo tu. Dem akasema, "Ah, unaimba vibaya." Na kuna dem mwingine hapo alikuwa anaimba fiti kabisa. Hiyo sasa ndio ilifanya nijue originality ni poa kabisa, kwa sababu hata ukimess hakuna mtu atajua.
Yeah.
Hata sasa nikisema hata sasa hivi venye nasemaga mimi kama msanii, sinasema mimi kama msanii, mimi naamini mimi tu ndio naburudisha, naelimisha.
Ni song yako.
Nikitaka kuanza naimiza, nikuje niweke naburudisha mbele, nikuje yani utajua. Script ni yangu.
Ni statement gani mtu ashai kuambia along your journey as a musician yenye ilikujenga sana?
Wewe Shaini show, unakuwa mnoma ni venye wewe ni muoga. Hapo sasa ndio nika build confidence. Nikajiambia if kama msee kama huyu amework for, by the way, Weba ni amekaa kwa industry over 10 years. If kama mtu kama huyu over 10 years ameona kitu kama hiyo, na mimi mwenyewe sijaiona, hapo sasa ndio nikaona sasa yenyewe by the way, hapo ndo confidence ilianziaga sasa. Mimi hata ukiniambia tutoke pale nje tuanze, naanza. Naanza tunayo.
Inspiration yako za wimbo zako ni gani? Unatoanga inspiration wapi? Juu kuna mtu anatoa, I heard pain produces the best singers.
Through.
Sijui how true that statement is, but we inspiration yako nyingi ni gani? Ama unatoanga inspiration wapi?
Kwa wasee wenye tunakuwa tunakaa nao.
Especially my friends. Ghetto huko, lakini sikai ghetto, huko ghetto ghetto huko. Wasee wana go through a lot sana. Kwanza kwa masingle mothers. By the way, mi ni msee mwenye nikikaa na wewe, sijuagi ni kwa nini unaweza niambia stori zako A to Z. Serious, by the way. Watu wengi wenye nimekaa nao najua mastori zao. Sasa kwa hizo stori zao ndo natengenezaga wimbo. Design. Utajua kama ni wewe, but
So unatoanga mostly from people's experiences. Kuna yenye from your own experience?
Pia zangu sasa si ndio mingi sasa zangu sasa ni zile tu za kutokwa, za kufanya nini.
Za kutokwa in terms of money ama pia madem?
Za kutokwa. Money. Ah, kwa mademu hapana, sijafocus sana kwa mademu, lakini nitaanza. Mabeshte zangu wananiuliza, "Hey, kwani unakuwa hiyo jinsia ingine? Juu tuone ukijituma." Lakini nitaanza.
Oh, utaanza kujituma.
Nilikuwa nishaanza kujitumatuma, lakini nitafocus sasa hapo.
Eh. Okay, sawa. Yeah, so umeongea about your mom sana. Can you just tell us something about your mom or anything?
Masangu ni msee ako na roho safi sana, sana sana sana. Yule msee ukimkosea hata kuambia, but hata kubeba kwa roho. Hata kwa ile design za, "Oh, unajua ulinifanyia hivi nini nini nini." Sasa hiyo character yake ndio nilitoa kutoka kwake. Azini hata msee akufanyie nini, wewe muache tu. Yeah.
So umereiziwa na your mom peke yake?
Both, but sana sana mimi ndo nilikuwa mama's kid. Mimi ndo kila mahali nilikuwa naendaga mimi, mimi
Mama. Okay, so you are close, you are very close to your mom.
watu wa dad's kid. Yeah.
But hao wengine obviously wako maybe close to the dad and all.
Sisi wote, imagine.
Ah.
Yeah, najua maboy nashangaa kwa nini ndio wanakuwa side ya madhe sana, but my dad pia nampenda. Yeah.
Unafanya baba yenu anafeel kama
Ni mpoa, lakini sasa madhe ndio mpango mzima. Hata shule sana sana my mom ndo alikuwa anakujaga.
Oh, visiting day and all.
Kila kitu. As in yeye ndiye alikuwa anataka the best of us. Alikuwa anatamaningi sana to achieve tunataka, lakini sasa do kidogo kidogo nini nini nini.
Ni gig gani ushaifanya yenye ulilipwa pesa mpaka uliona hiyo pesa ni ya ufala?
Ya chini ama ya juu?
Ya chini.
Kuna msee ni gig kweli. Kuna msee atanifuata, tuko hapa American Corner. Kuna msee aliniambiaga niende nimsaidie kushoot video. Nitokee tu kwa video na kagita kama mine. Akaniambia atanilipa. Huyo msee alinilipaga na kahawa. Hata hiyo kahawa alikuwa na bargain hata kwa msee wa kahawa na mandazi moja.
Like kahawa na mandazi moja na akakwambia asante.
Ni mandazi moja na hata kwa hiyo kahawa bado ana bargain, na anaambia mtu wa kahawa sijui mara unaona nimenunua sijui mingi manze.
Na kuna time ulikuwa umeniambia like kuna place ulilipwa 100.
Kwa mia tulikuwa tunaenda nini gig fulani za Ohangla. Kwanza the funniest part iko hivi. Hizo nini za Ohangla, kama show si ni tuseme show ni leo, tuseme show ni leo, tunaenda huko 8 na show ni 6 show ni saa 1 ya jioni ama inaanza saa 3. Tunaenda huko 8 ya asubuhi. Hiyo 8, kuanzia 8 haukuli. Ulilipiwa tu transport. Na kwanza ile transport ulilipiwa juu mko wengi ya kagari ya kukuja hivi ya kuenda show hiyo. Sasa umeenda hapo 8, haujapewa food, haujapewa kitu yoyote, wewe tu uko hapo, show mnaanza saa 3. Yeah. Alafu mkitoka show mnaweza maliza show kama saa 8 ya usiku. Hapo ndo unapewa kasoma kaso mbili uende nayo. Sasa hiyo so ndo unajiuliza hii ndio transport. Hata hiyo transport huwezi panda na hiyo so.
Place ushailipwa do fiti ni to how much? Yani okay, obviously bado unasonga, so kuna pesa utalipwa better, but pesa yenye unaweza sema ulilipwa pesa the most so far ni kama ngapi?
Nairobi. 50K. Ilikuwa Nairobi. Na hata sikufanya kitu. Hiyo ndio kitu funny kabisa. Sikufanyaga shit. Hadi mimi mwenyewe nilikuwa najidoubt. Mpaka najiambia sasa watanitumia contract kweli? Nipewa 50K. Na ni kuna msee tu aliniunganisha tu. Kukaa na wasee tena ndio poa. Sikufanya kitu, imagine hiyo event.
Totally.
Hakuna kitu nilifanya.
Na ulikuwa umeitwa kufanya?
Nilikuwa nimeitwa niimbe. Sasa kwanza nilishinda nimepractice karibu siku 3. Hakuna kitu nilifanyaga.
Na wakakutumia tu pesa.
Walinitumia pesa kwanza, niliambia nitume, walinitumia contract kwa email nikasign.
So parting shot yako ni gani?
Kwa mayouth wenye wanaanza. Mimi naweza show mtu mwenye anaanza. Find every strategy to survive because failure is hard to explain.
Kila siku ng'ang'ana, ng'ang'ana, na pia the more you fail, the more you learn. Najitume kabisa.
Na kwa wenye wako tayari kwa industry.
Itajipa. Wenye wako tayari kwa industry, wakuwe tuna discipline na wapendane. Juu pia unaweza kuwa mnoma na una discipline. Nilikuja kujua design yenyewe. Pia wewe ukiwork na mtu, wewe uangaliagi unoma, discipline ya msee. Hiyo ndio inapea msee job mingi kabisa. Ndio pia msee anaweza kurefer. Sasa kama wewe saizi unaweza sema, "Eh, mimi najua msee anafanya kitu fulani na hata kudisappoint ama atatoka na do yako."
Na sasa kwenye wenye walikuwa na waka give up.
Warudi tu kwa game manze juu. Manze tunawahitaji pia.
Okay. Is there anything else unaweza taka kuongeza?
Usi give up. Usi give up kwa maisha.
Okay. Shout out, big ups.
Maisha ni shout out. Bunny Blackman. Bunny Blackman alikuwa mwalimu wangu fulani sana. Tulikuwa tunafanya naye ma street shows. Yeye ndiye amefanya Connie akakuwa Connie. Yeye ndiye alifanya mpaka sasa nikajua kuperform kwa street, kuwa creative. Yeah.
Okay.
Big up to Willy Oeba, big up to akina Chikondi. Chikondi pia unacheki mambo mambo. Paul Kind, wase wangu fulani wa amazing sana manze. Yeah.
I'll big up your girlfriend ama uko vile uko.
Mtu wangu ako majuu. Ataona tu.
Oh.
Ako Mayolo, ako Mayolo.
Okay, sawa.
Mabeshte zangu wa Mayolo pia big up, big up manze, wanasupportingi sana.
Quote gani huwa inakumove?
Hiyo yenye nimekuambia, find every strategy to survive because failure is hard to explain.
Okay. So unaweza tuachilia parting shot ya mwisho na kawimbo. Tuimbie tu kakora kadogo.
Sasa niimbe, maybe niimbe.
Tuimbie.
Niimbe. Sasa tuingie mapenzi huko mbele mbele tumeingia ni nzuri. Kuna ngoma fulani napenda sana niliandikaga. Ah, ishaka. Inaitwa Goro Yako. Hii iko YouTube. Iko YouTube. Inaenda. Na goro yakwa ĩrĩndaga mwendwa anayenifa, tutoke twende tuishi far far. This time mina cheki niko ready, mapenzi yananiteka jameni, bye bye streets I'm heading for la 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 la. Ai, isha isha. Na pia kuna ngoma fulani ya Chikondi naipenda sana, inaenda hivi, lakini ni heartbreak. Ya Chikondi hata wewe nawe. Inaenda hivi. Nobody, nobody will never love you like I did. Say goodbye, baby, I will let you go. It's hard to see, hard to see. You will never see my tears. Say goodbye, baby, I will let you go. Say goodbye, baby, I will let you go.
So watu wanaweza kupata wapi?
Kwa social media zangu @ConnieMuziki kila mahali. Mi by the way niko kila mahali. Eish. Kwanza kusearch Google itakuletea tu Connie Muziki, Connie, alafu muziki ya Muziki.
Okay.
Yes, muchos.
Yeah, vile mmeona Connie Muziki. He's a guy. So many people know him. And if you didn't know him, now you know there is an artist who sings so well here in Nakuru County, Nakuru City. Definitely county number 032. And tutakuwa na wasanii wengi sana by the way kwa hii podcast. You should listen to these people's stories because watu wametoka mbali, watu wanaenda mbali, and there is so much to an artist more than just the art. And here at Voices of Artists Podcast, it's where we get to hear those stories and we get to understand that every artist has a journey. I have been your favorite host, Precious Owoko. Make sure you stay tuned to our next episode next week on Tuesday, same place, same time. Bye.